Toa adhabu ya kukifungia kipindi cha Jahazi kuanzia leo. Kamati pia inaelekeza uongozi wa Clouds Entertainment FM Radio usijaze muda wa kipindi cha Jahazi kwa kuweka kipindi kingine chenye maudhui kwa namna yoyote ile yanayofanana na maudhui ya kipindi cha Jahazi kilichofutwa.
Clouds Media inaomba radhi wasikilizaji, watazamaji na wananchi kwa ujumla kwa usumbufu wowote uliojitokeza kwa kosa la kurusha maudhui yaliyokiuka kanuni za huduma za utangazaji, yaani utangazaji wa uchaguzi wa vyama vya siasa za mwaka 2015 kwenye vipindi vya Clouds 360 na Power Breakfast vya tarehe 26 mwezi huu wa 8 mwaka huu 2020 kwa kutangaza takwimu za matokeo ya uchaguzi ya wagombea waliopita bila kupingwa ambazo hazijathibitishwa ama kutamkwa na Tume ya Uchaguzi.